Siku ya wapendanao Valentine Day ndo hiyo, na mwaka 2019 siku yako ya wapendanao imeshapangwa kuwa very special. Unaambiwa siku hiyo Arusha nzima tunakutana pale Point Zone Resort kwenye kiwanja chake Classic The Fuzz. Mule ndani bonge la party la kuitwa Arusha Valentine Party. Siku hiyo jo wewe na yule umpendaye, mavazi yenu yakiwa na rangi za upendo, yani scarlet red and sparkling white. Tugonge cheers na tupige misosi classic, then pale kati linashushwa burudani heavy kwa wapendanao na King of the Best Melody Christian Bella akichuana vikali na ile bendi bora ya kaskazini Recognized Music Band chini ya Fabrice Kulialia. Ni kwa kiingilio kidogo tu cha shilingi 10,000 mlangoni kwa viti vya kawaida, na wale ma VIP watalipa 20,000 tu. Ni tarehe 14 Februari, siku ya wapendanao Valentine's Day, kuanzia saa 2 usiku mpaka majogoo.
Yeah.
Safi sana mtu mzima Aslay. Wakazi, nilikuwa na swali fulani jana nikasema hata na nyie pia nitawauliza. Ingetokea yani upewe nafasi na Mungu ya kuzaliwa tena upya,
Yeah.
ungetamani kuzaliwa kwenye familia ambayo ulizaliwa?
Yeah. Mi familia yangu kusema kweli, mimi ndio mjinga familia nzima. Yaani watu kwanza wana maakili, watu wana mafanikio, kwa hiyo inamaanisha wanani inspire mimi kufanya zaidi. Unaona?
Okay.
Yaani katika familia yetu mimi inawezekana ni kwa ukubwa kimziki mimi labda watatu au wanne, sio mkubwa katika familia yetu kimziki. Kipesa inawezekana wa 38.
Mko wengi kiasi hicho?
Unaona? Kiumri inawezekana wa 57. Yaani kwa wote vitu vyote hivi vya mafanikio na maendeleo walivyo navyo vinani inspire.
Noma sana.
So familia niliyozaliwa I'm proud. Baba, mama na binamu, cousin, shangazi, mjomba wote pande zote, upande wa baba na mama, na ni wacheshi sana pia.
Noma sana. Aslay, vipi kwa upande wako? Yaani Mungu angeamua kwamba sasa hivi bwana Aslay nataka uzaliwe upya, ungepewa hiyo nafasi, ungetamani uzaliwe familia ile ile au ungetamani iwe familia nyingine tofauti mzee baba?
Yaani ningetamani kuzaliwa familia ile ile kwa sababu hata Aslay ametoka kwenye familia ile ambayo unafanya mpaka nasema Aslay ungezaliwa tena. Kwa hiyo naamini ningezaliwa familia ile ile na ningekubali kuzaliwa katika familia ile kwa sababu mimi katika familia yetu kwanza ndo wa kwanza. Yaani katika watoto watatu mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo najivunia kuwa mtoto wa kwanza ambaye nina majukumu ya kulea familia yangu, imradi familia yangu baadaye ije kujivunia kupitia mimi.
Yeah, sure. Noma sana. Safi sana.
Yeah.
Mdogo wako wa pili yuko level gani ya elimu sasa hivi?
Mdogo wangu wa pili kashamaliza 4 yuko nyumbani, majibu yake sio mazuri.
Na majibu yametoka jana.
Ila mdogo wangu wa tatu bado anasoma kwa form 2.
Okay, na mtu ambaye anafanya clearance ya kila kitu ni wewe bila shaka.
Yeah, ndo mimi.
Safi sana mwanangu.
Yeah.
Okay. Na huyu sasa ambaye haja, hebu hiyo mic ikuhusu vizuri. Huyu sasa ambaye umesema amemaliza form 4 lakini matokeo yametoka jana, alafu matokeo yake kama sio mazuri sana. Una plani nini kwa ajili yake?
Mambo mengine yanaendelea kaka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu watuombee dua kaka zao kama hivi, kaka yake anafanya kazi alhamdulillah, kitachopatikana naye atakaa vizuri.
Sure. Kuna jinsi ambavyo amekuumiza au kujisikia vibaya?
Hakuna mtu asiyependa mafanikio ya familia yake siku moja.
Yeah.
Yeah, hivyo tu.
Naomba sana, lakini tumuombee huyu mdogo wetu mwingine ambaye anafuata kwa ajili ya kumake sure kwamba anafanya vizuri au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Rico Single, ungepewa hiyo nafasi ya kuzaliwa upya,
Yeah. Aha.
ungetamani uzaliwe kwenye familia ile ile?
Yeah, mi ningetamani sana nizaliwe kwenye familia yangu hii kwa sababu la kwanza kinachonipa nitamani na nizidi kujisikia hivi kwamba
Familia ya mabisho, maana jamaa Rico single bisho.
eti hapana, kwamba kwanza mimi mwenyewe najisikia fahari hata mama yangu anaponipa kile cheo ananiambia, mwana, mimi nakutegemea wewe, wenzako wanawake hawa.
Rico Single Bisho, eh? Noma sana. Yeah.
Kwa kile cheo peke yake, wale wanawake wenzangu, kwa sababu tumezaliwa watu watano,
Wenzako wanawake. Wote ni wanawake? Ah, wengine wewe ndo mwana.
mimi ndo mwanaume afu ndo wa mwisho.
Okay, sawa.
Kwa hiyo alafu naambia bwana, mimi nakutegemea wewe, hao wote ni wanawake, hata kama ni wakubwa lakini hao wanawake. Kwa hiyo peke yake mimi ile najitunisha, na yeye mimi ndo baba, au sio?
Yeah, unajitunisha sure.
Sasa baba hayupo, ameshafariki, kwa hiyo mimi ndo mamangu ulivyosikia kauli kwa mimi, kila nikikaa mimi navuta picha sima hapa, mimi mamangu na mimi ndo steering wake.
Yeah. Ndo baba sasa hivi.
You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.